Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph and right now niko na Kajala pamoja na Hamisa Mobetto. Well, kama ni mfuatiliaji mzuri utapata kukumbuka ama kufahamu kwamba kulikuwa na story inayowahusu hawa watu siku za nyuma kidogo, na ishu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Paula mtoto wa Kajala pamoja na Rayvanny baada ya picha zao na baadhi ya video kuvuja, ambapo inasemekana Rayvanny mwenyewe ndo aliziposti amini kupitia Insta story yake wakiwa katika hali ya mahaba, ikaelezeka kwamba ni watu ambao walikuwa wanadate. Sasa ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, wakafikishana mahakamani, kila mmoja akamsema mwenzake kwenye mitandao, I mean kwenye Instagram na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kikapelekea mpaka kukosana, yani Kajala pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa kuna jambo ambalo limetokea linaonyesha kama design fulani hivi utofauti wao tayari umeshakwisha. Na je, umeishaje? Unajua watu wengi sana walikuwa wanataka kupata mwendelezo wa hii story, kwa maana ya kwamba je, kama walifikishana mahakamani issue iliishia wapi? Je, Hamisa Mobetto ndiye mwenye kosa na akaadhibiwa ama Paula mwenyewe ndo anakosa? Na je, yani hatua gani zimechukuliwa? Kwa sababu issue ilikuwa ni kubwa sana na kila mmoja alitaka kupata mrejesho. Kama mliposti picha mlikuwa mnaonekana mko mahakamani. Kama Hamisa Mobetto aliposti akasema kwamba anawashirikisha mawakili wake, amini wanasheria wake, na ni kweli tukaona barua kutoka kwa wanasheria wake Hamisa Mobetto, naona ikimtaka Kajala afute post, lakini pia aombe msamaha, lakini tukamwona Kajala hakufanya hiko kitu. Lakini sasa hivi tunakuja kuona kwamba kwenye Instagram page zao kila mmoja amemfollow mwenzake, wakati walikuwa wamepigana block. Yaani baada ya ile issue kutokea, hata ule ukaribu ama urafiki ulipungua kidogo kwa namna moja ama nyingine. Wewe mwenyewe unaelewa ni namna gani issue ilivyokuwa, beef lilikuwa zito zaidi na zaidi, lakini kila mmoja hakutegemea kama wanaweza kuunda tena urafiki upya. Lakini issue ikatokea na mambo mengi yakasemwa, kila mmoja akazungumza hili, lakini mpaka mwisho wa siku hatukujua ni kitu gani ambacho kimeendelea, and mpaka hivi sasa kila mmoja anatamani kufahamu. And issue kubwa ilikuwa ni kwamba ni pale ambapo Kajala, I mean, alitakiwa kuomba msamaha alafu hajaomba msamaha. Alafu kupitia peji zao wakablokiana, kila mmoja akamblock mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Na waliblokiana kwa sababu Kajala alionekana kukasirishwa sana na kitendo ambacho amekifanya Hamisa Mobetto kwa mujibu wake. Lakini pia Hamisa Mobetto alikerekwa sana na Kajala kumwandika vile wakati akajitetea kwamba hakufanya yeye kosa. Na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Kajala na Hamisa Mobetto walikuwa ni mabest friends, yani walikuwa ni marafiki kiasi kwamba Kajala alikuwa anamwamini sana Hamisa mpaka kumpa mtoto wake atoke naye aende. Na unakumbuka kuna kipindi picha nyingi sana alikuwa anaposti Hamisa Mobetto akiwa na Paula, unaona mara nyingi sana walikuwa na ushikaji, walikuwa na urafiki, na wote ni kutokana na mama yake Paula ambaye ni Kajala. Kwa hiyo mpaka kufikia kipindi cha urafiki wao kuingia dosari na kila mmoja kumblock mwenzake, unaona kabisa ni watu ambao walikuwazana na kuumizana. Mpaka sasa hivi hatujajua hatima ya hii kesi imekuwaje, lakini mwisho wa siku tunakuja kufahamu kwamba ukienda kwenye Instagram page yake Kajala utamwona kabisa kwamba pale Hamisa Mobetto amemfollow. Lakini ukienda kwenye Instagram page yake Hamisa Mobetto unaona pale kuna following ya nani? Ya Kajala. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama issue imeisha, imeishaje? Yani imeishaje? Sababu kila mmoja alitamani kujua kwamba mwendelezo, lakini pia hata mwisho wa siku pia itakuwaje. Na je, kila mmoja alitamani kufahamu kwamba kweli Hamisa Mobetto ana makosa katika hili ama ni jambo gani ambalo limetokea mpaka Paula akafanya hivyo, kwa sababu Hamisa Mobetto tayari ilishaonekana kama yeye ni kuwadi, ni kama alikuwa amemkabidhi yule mtoto Rayvanny kwa namna moja ama nyingine. Na unakumbuka hata vile vile Mange Kimambi alivulia, yani alinawa mikono kuhusiana na hii kesi. Alisema ngoja anyamaze, yeye akimpenda mtu wapendagi sana kumsemea mabaya. And mwisho wa siku akasema ngoja hata sitaki tena kuendelea na hii kesi. Na ni kweli kabisa, kuanzia siku ile mpaka leo hatujaona chochote kile alichokizungumza Mange Kimambi kuhusiana na hili. Watu wengi sana wakasema kwamba mpaka Mange Kimambi kuacha kufuatilia hii kesi, basi mtu wake wa karibu ama shosti wake mkubwa sana huyu Hamisa Mobetto atakuwa ni mtu ambaye ana makosa sana katika hii kesi, na ndio maana hataki kumzungumzia vibaya, hataki kumchafua kwa sababu atakuwa kama anamsaliti. Unajua ukiwa na rafiki yako alafu ikatokea amefanya jambo baya, ukajua kabisa kwamba ili kweli amekosa, kuna namna fulani hivi ambayo unatakiwa kumlinda ili naye usionekane miongoni mwa wale ambao wanafanya nini, wanamdhihaki. Na ndio kitu ambacho alikifanya Mange Kimambi. Lakini na wengi sana walikuwa wanasema kwamba Hamisa Mobetto ndiye mwenye makosa. Sijajua amemaliza kesi kwa staili gani, kwa sababu tulikuwa tunapata story mara oh, Rayvanny amelipa faini, wameamua kumalizana kwa kulipa faini, mara sijui ni na nini, lakini jinsi ambavyo imeishaisha watu kila mmoja anajiuliza na kila mmoja anasema kabisa hapana, hili jambo hapana kwa kweli. Jinsi ambavyo mmelimaliza hatuelewi, kwa sababu kama mlituletea huku mitandaoni basi tungetakiwa tena kupata mrejesho huku mtandaoni kwamba kesi imeenda hivi, imeenda hivi, imeenda hivi, kwa sababu story zote ama update zote kuhusiana na polisi, mara sijui Hamisa Mobetto, sijui wanasheria wake, sijui zote tulikuwa tunaletewa. Sasa kwa nini mwisho wa siku kama ishi kesi imeisha, kwa nini msituambie kwamba imeisha na imeisha jishaje tukapata kugundua? Bana, kwa sababu hata serikali kupitia yule waziri wa sanaa alishazungumza vitu kama hivyo, akasema bana, yani anataka nanili, huu ni mwaka wa kazi ama huu ni msimu wa kupiga kazi, sio kiki. Yani watu wanataka kazi not kiki. Yani na mambo mengine kama hayo, kwa kumaanisha kwamba yani kuna baadhi ya vitu ambavyo wao hawavifuatilii sana, wanataka kuona kazi ndicho watakusupport, lakini kwenye kiki hiki sio kipindi cha kiki, ni kipindi cha kazi. Kwa unaona kabisa hata wao pia waliangalia kwa upande mwingine wakaona ni kesi ambayo kila mmoja anatafuta maslahi kwa upande wake, ushabiki mwingi, ushindani mwingi, kwa sababu pale alikuwa anaangaliwa zaidi pia na Harmonize ambaye ni mpenzi wake Kajala, lakini pia kuna utimu pale, kuna WCB, kuna Harmonize. Unaona kabisa ni watu ambao kuna timu mbili tofauti na kila mmoja anatafuta kwake, wapi pazuri kwake kila mmoja, unaona. Kwa sababu hata Sallam SK pia aliingilia kati akaita panya, akamuita Harmonize panya. Mpaka sasa hivi Harmonize utamkuta tu siku akijisikia anasema panya jike na panya dume. Kwa hiyo hata wao pia ni watu ambao wameipokea situation yote, na Harmonize alisimamia kama ni mtu wake Kajala. Kwa hiyo kwenye any situation, iwe mbaya iwe nzuri, lazima asimame naye kwa namna moja ama nyingine. Lakini ndio hivyo bana. Ikatokea cha kutokea na mpaka sasa hivi hatuelewi nini kinachoendelea, lakini kwa namna ambavyo inaonekana kwenye peji za hawa watu wote kwa Instagram, inaonekana mambo ni mazuri, wamesharudisha urafiki, labda wameshasameheana ama kesi imeisha. Lakini najua hata utakuwa na maswali kwamba imeishaje ishaje. Ni jambo ambalo ipo siku pia wanatakiwa watuwekee mezani kwamba tuambie bana iliisha hivi hivi na hivi. Najua sasa hivi hawataweza kusema, ila najua tu ipo siku Hamisa Mobetto kwenye interview zake anaweza kazungumza, au hata Kajala pia anaweza kazungumza. Sasa hivi ngoja tuache, lakini ipo siku tu mimi naamini kwamba litasemwa, japo watu walitamani kupata full update kwa sasa hivi. Anyway, issue kubwa ndo iko hivyo. Inaonekana ama inasemekana kwa namna moja ama nyingine tayari wameshamaliza tofauti zao. Ina maana urafiki na ukaribu umesharudi. Kwa sababu kila mmoja kwenye peji yake anaonekana mwenzake kumfuata. Sasa na kipindi kile issue ilipotokea, kila mmoja alimblock mwenzake. Yani kama kublock kama kuunfollow hivyo hivyo. Ni kwamba kila mmoja alikataa ushirika na mwenzake kwa sababu kila mmoja alitokea kumkwaza mwenzake. Huyu anamwambia hivi na huyu anajibu hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli kabisa hatukuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Lakini ndio hivyo, kulikuwa na kama issue fulani vya kutoelewana. Sasa hivi imeonekana hivyo. Je, ni kweli wameelewana? Na kama kesi imeisha, je, imeisha jeshaje? Anyway, utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.